Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, upande wa winga wa kushoto na kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza, tangu ujio wa kocha Mohamed Nabi ndani ya kikosi cha Yanga, kwake yamekuwa ni mambo magumu kwelikweli. Tangu Mohamed Nabi ameingia ndani ya Yanga, Saido Ntibazonkiza amekuwa aaminiwi kabisa, hasa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tazama tangu aondoke Cedric Kaze baada ya kufanya vibaya ndani ya Yanga na kumleta Mohamed Nabi klabu ya Yanga, ndipo safari kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ikaanzia ugumu. Sasa ni kwamba taarifa iliyotolewa siku ya leo ndani ya Yanga ni kwamba Saido Ntibazonkiza ataachana na Yanga katikati mwa msimu huu, yani mzunguko utakaporejea wa pili hatakuwa sehemu ya Yanga. Hivyo mwezi Januari, baada ya kufunguliwa usajili, Saido Ntibazonkiza ataondoka ndani ya Yanga. Sababu ni ipi? Hebu fahamu hapa. Sababu iliyotajwa kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ni kwamba maelewano yeye na kocha Nabi hayakuwa mazuri tangu msimu uliopita, alivyogoma tu kwenye mchezo dhidi ya Gwambina, alivyotokea sub akaweza kufunga goli baadaye akatoka nje. Lakini ndio mchezo wa kwanza kwa upande wa Nabi, ndio alikuwa anakuja sasa ndani ya Yanga huku akishuhudia akiwa jukwani. Baada ya kuona ile tabia ya Saido, yeye kwa upande wake hakuipenda na akaapa kwanza, akasema kwamba hatuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza, kwanza arekebishe nidhamu yake. Hapo ndipo safari kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ikawa ni ngumu kwa upande wa Mohamed Nabi. Nabi akaacha kumwanzisha kwenye kikosi cha Yanga, lakini kuna sintofahamu tena iliendelea baina ya Nabi pamoja na Saido. Yani ni kama hivyo, Saido alimjibu vibaya kocha huyo. Baada ya kumjibu vibaya kocha Nabi, mzunguko huu ambao unaanza, yani ligi kuu ya Tanzania wakati inaanza, Nabi akamuondoa kikosini Saido Ntibazonkiza, jambo ambalo kwa upande wa Yanga hawakuliweka wazi kwamba ni kwa nini Saido amebaki Dar es Salaam, hajasafiri na timu. Lakini wakati huu pia fahamu Saido yupo kwenye timu ya taifa, yupo kwenye timu ya taifa ya Burundi na yupo anaendelea kufanya mazoezi akiwa anasubiri michezo ambayo ni ya kirafiki kwa upande wa Burundi na atacheza. Ya maana kwamba Saido ni mzima wa afya, hana tatizo lolote kama ambavyo Yanga walikuwa wanazungumza. Hii yote ilikuwa inazungumzwa ili mradi tu waweke mambo sawa kwa upande wa kocha pamoja na Saido, lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni vibaya zaidi, Yanga ikiwa inatarajia kuelekea mkoani Arusha. Ni pia fahamu Saido hayupo huko, tayari alielekea Burundi. Ya maana kwamba mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Nabi hakumjumuisha kwenye kikosi, baadaye mambo yakawa yanaendelea, taarifa zilikuwa zinafichwa fichwa, lakini ndio taarifa tayari zimeweza kutoka kwamba Nabi hatoweza kumtumia Saido kwa mzunguko ujao, yani wa pili. Itakapofika Januari, Saido mwenyewe pia ataondoka ndani ya klabu hiyo, kwani kwa upande wa Nabi amesema kwamba hatoweza kumtumia. Lakini pia kumbuka, Nabi huyu huyu kocha aliweza kuzungumza kwamba yeye hawezi akamtoa Feitoto kwenye kikosi na akamwanzisha Saido mbele ya waandishi wa habari, kama mna kumbukumbu vizuri kipindi wanacheza na Rivers United. Ndio haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mpira wetu Miguu pale ambapo unakuwa huelewani na mtu ambaye ndiye anapanga namba kwenye timu, ya maana kwamba wewe jua tu hautoweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Tangu Saido kwa upande wa Nabi ameanza mechi mbili pekee, zingine zote amekuwa akianzia nje, zingine amekuwa hachezi kabisa. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea bwana. Lakini pia fahamu Saido utakapofika Januari tayari safari yake itakuwa imefika kikomo. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na kocha? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.